Guku na mutigane na rucemio rũu muoete rwa kũhũra thirikari. Wĩra nĩ tũkũruta kana tũtikũruta? Wĩra nĩ tũkũruta kana tũtikũruta? Mũrũng'athio rũtigũtũteithia. Rĩu maũndũ mau mamwe ma siasa tureke andũ arĩa marahũra siasa mathiĩ na mbere, lakini projects za serikali tuchunge na tuitishe na tuwe na furaha tukipata serikali iko kwa ground kufanya kazi. Hawa wajumbe hawa wote hawa hawawezi kusimamisha project kwa sababu inakuja kufaidi wa Kenya na constituency zao. Ni horo wa ma? Koguo ndikae niĩ no manga mũkĩnjiguĩte niĩ ngĩhũra siasa. Hakuna haja ya siasa because I have enough work. I have enough work kupeana title, kupeana nyumba, kujenga nyumba. Rĩu ona no gũkinya handũ ona niĩ muhe karĩtwa ga gwaka nyũmba, githĩ tiguo? Si ndio? Salamu nyingi sana kutoka kwa rais. Mukwenda tukwa mwena ũcio turakire wĩra nĩ ndutĩte, nikifanya si ni rais amefanya bwana. Mimi ni mwajiriwa wa rais. Kazi nimepewa na rais. Kana no mwende nyinuke? No mwende nyinuke? Tuthie na mbere na wĩra. Tuhe thirikari support. Na rais akuje in 2 months time. Ama hii project sasa si lazima, unaona hii ni kubwa. Lazima nimlete hapa ndio pia sisi tumwambie ile ingine tunataka.
Pesa ambayo watu wanalipa ya kodi ni pesa ya watu wote. Haifai kuwa inabaguliwa ati kuna watu wengine wanapata, wengine hawapati, wengine wanafaidika na wengine wanaachwa kama wako na mashida. Lakini vile tumeangalia vile mambo inaendelea kwa hii nchi yetu, kuna shida mingi sana. Tunasikia mambo ya hospitali inaleta shida, mambo ya elimu pia inaleta shida. Tunaona wazazi wanashindwa sana kwa sababu unasikia ukipeleka mtoto katika chuo kikuu, ile mipango ilikuwa hapo awali ya kusaidia watoto kusoma ni kama imesitishwa hivi punde, na hiyo ni mambo ambayo inatuletea shida sana. Lakini hata kama hatufurahii yale mambo ambayo watu ambao tulichagua wanafanya, sio haki ikuwe ati watoto wa hapa kwetu hawapati pesa ya masomo ama hawapati ile basari ya kutoka kwa CDF, ama pia ikuwe ati hata pesa ya shule ama ya hospitali hatupati kwa sababu tumekasirikia viongozi. Vile Daktari Stanley amesema, hawa watu sisi wenyewe ndio tuliwachagua. Hata kama sasa tunaona tukipewa nafasi tunaweza watoa, si ndio? Tunaweza wang'oa, si ndio? Lakini tusifanye siasa ifanye ati ile kodi ambayo inalipwa ipelekewe watu wengine na sisi tuachwe bila, sio? So lazima tukubali hiyo pesa ni yetu, lazima pia sisi tukule haki yetu. Alafu tukifika ile wakati ya 2027 si tutakuwa tumerevuka. Tukienda kuchagua viongozi, tuchague viongozi ambao wataweza kuendeleza nchi yetu mbele, watu ambao wataweza kushikilia jamii na watu ambao wanajali maslahi ya wananchi kwa jumla.
Mine is an appeal to all the communities. The money that is normally used by CDF, Women Rep, governors is your taxes. So I appeal to the community, especially Central Kenya. Let's allow those who either voted no or voted yes to come and bring development in our communities. This money will not affect anybody else. It will be so sad if this money goes back to the treasury because we have disallowed our leaders to come and implement our development projects. It's a very big shame that it's only in this particular area where we are so annoyed that we even deny the poor people the opportunity to be helped by those who we have entrusted with our taxes. So I appeal to all of you, especially the churches, let's pray for our country, and it's important that we allow development to go on as we await for 2027. And let's leave politics for now. Let's wait for 2027. We can change our leadership if we think we are going to change.
But if you are okay with it, we can still maintain the status quo. But for now, development is very, very important. When you deny a child their bursaries, when you deny anybody the chance to enjoy and to have full enjoyment of their civic rights just because of a politician, just know you are not doing justice to yourself and to the community. Thank you.
A critical component of this event is addressing the skills gap in our labor market. Collaboration between ministries, universities, technical and vocational training institutions, and other stakeholders is imperative to align educational outcomes with market demands. Various educational institutions, some of whom may be here today, exemplify the partnerships needed to achieve this vision. We also underscore the importance of inclusivity by addressing barriers faced by vulnerable groups, including youth, women, persons with disabilities, and marginalized communities. It is our collective responsibility to ensure no one is left behind. Let us commend all the ministries, departments, and agencies led by the State Department of Diaspora Affairs and the State Department for Labor and Skills Development for organizing this event. This is a true spirit of the whole of government approach. I encourage Cabinet secretaries to ensure their portfolios contribute meaningfully to this endeavor, fostering partnerships with the private sector in key growth areas such as technology, entertainment, and the green economy. We have a great opportunity to showcase the industries driving Kenya's transformation. Let me conclude by underlining the government's commitment to empowering Kenyans through job creation, labor mobility, entrepreneurship, and the creative economy. It symbolizes our resolve to leverage technology and inclusivity to create a future where every citizen has the tools to succeed and contribute to our nation's prosperity. Together, we can make this initiative a resounding success that contributes to Kenya's socio-economic transformation and shared prosperity for all Kenyans. So, it is now my pleasure and honor to declare this Jamhuri Job Fair officially opened. God bless our great nation of Kenya. And as you have heard, the events will run and the climax will be the president having an open forum with citizens in this very place.
Gũkũ na mũtigane na rũcamio rũu muoete rwa kũhũra thirikari. Wĩra nĩ tũkũruta kana tũtikũruta? Wĩra nĩ tũkũruta kana tũtikũruta? Mũrũng'athio rũtigũtũteithia. Rĩu maũndũ mau mamwe ma siasa tureke andũ arĩa marahũra siasa mathiĩ na mbere, lakini projects za serikali tuchunge na tuitishe na tuwe na furaha tukipata serikali iko kwa ground kufanya kazi. Hawa wajumbe hawa wote hawa hawawezi kusimamisha project kwa sababu inakuja kufaidi wa Kenya na constituency zao. Nĩ ũhoro wa ma? Koguo ndikae niĩ no manga mũkĩnjiguĩte niĩ ngĩhũra siasa. Hakuna haja ya siasa because I have enough work. I have enough work kupeana title, kupeana nyumba, kujenga nyumba. Rĩu ona no gũkinya handũ ona niĩ muhe karĩtwa ga gwaka nyũmba, githĩ tiguo? Si ndio? Salamu nyingi sana kutoka kwa rais. Mukwenda tukwa mwena ũcio tũrangĩre wĩra. Nĩndutĩte. Nikifanya si ni rais amefanya bwana. Mimi ni mwajiriwa wa rais. Kazi nimepewa na rais. Kana no mwende nyinuke? No mwende nyinuke? Tuthie na mbere na wĩra. Tuhe thirikari support. Na rais akuje in 2 months time. Ama hii project sasa si lazima, unaona hii ni kubwa. Lazima nimlete hapa ndio pia sisi tumwambie ile ingine tunataka.
Present gift yetu ya kanisa on behalf ya members wote kama ofisi, tunamwambia congratulations.
Kwa hiyo miaka amehudumu hapa. Asante.
Haya, sasa hawa dakika moja mjipange vizuri mkipeana. Clerk, clerk. Ni sawa? Mbica nĩ hũre rĩu no mwehere.
Treasurer Bethel, kuja hapa, Elder Deborah, Bethel LCC.
Mbica nĩ hũre rĩu.
Na sijui kama Deputy Registrar yuko, Wainaina hayuko. Haya. Nasi hii ni Bethel, tunangojea treasurer harakishe.
Wale wamefika.
Hii nayo ni Bethel. Pia tuko na bahasa kwa sababu ya dada yetu.
Kama kuna LCC ingine ambayo imefika ama representative kutoka kanisa yoyote anaweza.
God bless.
Kama hakuna, sasa twende kwa parish groups.
Group zote zitokee. The chair persons na treasurer wakuje hapa tupatiane all the groups, PCMF, Women's Guild, the parish level, wote watokee, Health Board, JPRC, sisi wote tutokee.
Hawa wawili
Cheki zenu ziko hapa, tumezicombine all the groups, the parish level, tutokee ili tukaweze kupatiana. The chairpersons and the treasurers,
hawa wakimaliza, Imani Sisters muwe tayari.
karibieni hapa, karibieni hapa. Naona wengine wanakimbia, tukimbie, tukimbie.
Wale wamechelewa tutawafunga, tutawafungia.
Wengine wanaweza enda pande hiyo ingine.
You are represented.
Church choir ya hapa Mwiki haiko hapa. Zawadi yao iko hapa, hao iko hapa, imeletwa na chairman wao. Choir najua iko hapa. Haya, tukae kama tunapatiana zawadi. It's for the groups parish level na pia choir Mwiki Church.
Haya, Imani Sisters wakipeana, PCEA Shiranga wako area. Haya, Imani Sisters wamefika? Haya, PCEA Shiranga tafadhali mkue hapa. PCEA Shiranga, PCEA Shiranga, mkae muwe hapa chonjo. We are here. Acio nĩ ahũre mbica, acio nĩ ahũre mbica. Ĩĩ, nĩ ahũre mbica rĩu no mehere. Ĩĩ, neanai indo cianyu hau. PCEA Shiranga kuja. PCEA Shiranga. Pigieni PCEA Shiranga makofi, wametoka mbali. Asante sana. Mmekuja kusimama na elder wenyu yule alimsafa. Haya, mpange laini vizuri, mpigwe picha tu kwa haraka haraka, alafu ndio mpeane zawadi yenyu. Asante. Mũkũgeithania thutha-inĩ. Ĩĩ. Elder. Haya. Nĩ mũhũrirwo mbica rĩu, mwarĩkia kũgeithio no gũtwara bahasha. Ĩĩ, mũnengerei bahasha. Thengio, thengio. Nĩ mũkũmwarĩria hau thutha-inĩ, nĩ tũkũmũhe handũ na harĩa thutha-inĩ. Okay. Haya, sasa tutapatia members wetu wote wa kanisa. Tuanze na men. Mpange laini sana hapo, hakuna kupigwa picha, ni kupanga laini, wasalimia yote na mkono. Fanikisha watajitayarisha, sikuwa nimeambiwa watajitayarisha after the men. Haya, fanikisha. Okay. Haya, wacha tuanze na district.